Channel yetu. Kama kawaida channel hii bana ni kujuza matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Lakini kwa hili mtazamaji utatuomba msamaha bana. Sisi kuna issue imetupita sana jana. Tulipitwa na issue ya mamake na huyu dada. Huyu dada Latifa bana, yeye ndio leo anatuija kutuita lakini too late. Dada, habari ya saizi?
Salama, sijui wewe.
Sisi tuko salama kabisa. Habari ya wewe?
Ah, poa tu.
Bana dada yetu ukaamua kufanya kumtrendisha mama yako, ukaamua kumuumbua mama yako, ukaamua kumdhalilisha mama yako. Lakini mwisho wa siku ulimdhalilisha, ulimuumbua bila kutuita. Nini tatizo la wewe na mama yako? Kwa sababu yule alikuwa sio bwana yake wala hamjawahi kushare kabisa. Tatizo lako wewe na yeye ilikuwa ni nini?
Kwa kusema nina tatizo na mamangu, kwa kweli tatizo na mamangu mimi sina. Ila tatizo na mamangu, yani mimi ambalo yani siwezi kusema ni kwamba nina bifu naye au nini. Ila hichi nilichokifanya ni haki kabisa kabisa kabisa. Kwa sababu kumbukeni kabisa, nadhani mnalifahamu hilo. Kwa hili sikuwaita kutokana na nini, siku ile ilikuwa imekaa kushoto. Na mimi simu nikawa nimeacha nyumbani kwa sababu ilikuwa tukio la kushtukiza. Simu nikawa sipo nayo. Oh, nilishindwa kuwaita. Na hao waliokuwa nao pia simu tulikuwa tumeacha kwa sababu ilikuwa tukio la kushtukiza. Yaani ina maana lilipotukutia ndo hapo hapo na sisi tukafanya nini? Safari. Ehe. Kwa hiyo kuhusiana na mama yangu bwana, vitu anavyovifanya mimi mwenyewe nilikuwa sivipendi. Nadhani mnalijua hilo. Na niliwaambia kabisa ipo siku yake, na kweli siku yake ilitimia. Nilienda kumfuata huko huko alipokuwa.
Ilikuwa kuwaje? Kwa sababu mara mwisho sisi tunaondoka hapo nasema sasa mimi nitawaita nitakapokuwa naenda huko guest kumuona kweli nijidhihirishe kuwa ni mama yangu anafanya vitendo vya ajabu kama vile, japokuwa hukutuita, lakini ilikuwa kwa vipi kutimiza mipango yako?
Kweli nilishindwa kuwaita, lakini kweli tukio nimelikamilisha. Kama nilivyowaambia, siku ambayo nilikuwa naenda kulifanya lile tukio, simu nilikuwa nimeacha nyumbani. Kwa hiyo lile tukio nimelifanya hivi hivi na ninajilaumu na roho inaniuma kishenzi, kwa nini sikuwaita kwenye hilo tukio. Ila tukio mimi nimeshalimaliza mpaka dakika hii. Sio kama nimelimaliza kwa sababu yule mama bwana ni mkavu. Yaani ninavyokuambia,
Mama yako wewe.
yaani baada ya pale kwanza tumeondoka mimi, Mama Salama na Mama France. Mama Salama akadai kwamba mimi hadi guest ambayo mama yako yupo nishaichunguza na nishaifahamu. Nikamwambia kwa tunafanya nini? Tusipoteze nini? Muda. Hapa hapa tuliposikia ndo hapa hapa twendeni. Sisi yao mpaka pale. Tunafika tunagonga mlango, tunamkuta yule bi mkubwa kakaa kitandani na yule baba kakaa kitandani. Maso hata baba yangu yule baba. Nikamwambia shikamoo mama. Yule mama kama yule kagoma kuitikia salamu yangu. Ehe, mimi na timu yangu basi tulivyosema ile shikamoo yule mama alivyogoma tukasukuma ule mlango tukaingia mpaka ndani. Acha tujaze watu. Tumemjazia watu yule mama lakini hana hata uso wa aibu, kachunwa macho yule dada. Sijawahi kuona. Yaani mama yangu nemtrendisha hapa sio kama ni mtu mwingine, lakini yule mama hana aibu, kachunwa macho. Basi pale Mafrance ndo kugombana gombana kwa sababu Mafrance ndo tulimwachia shughuli hiyo kwa sababu yeye ndo muhusika mkuu mwenye mume. Aongee na mume wake ili tuweze kuondoka. Lile mwanamume basi limeinamia chini kama kondoo mzee. Tumeongea ongea pale yule mwanamume huku na kule, tukamvuta vuta yule mwanamume tukafanikiwa kufanya nini? Kutoka naye. Tukamkabidhi Mafrance mtu wake arudi naye nyumbani. Hivi ninavyokuambia tangia majuzi sijapata taarifa na Mafrance mpaka leo. Lakini kuhusiana na mama yangu kaona aibu, hata sijui alikoelekea. Nyumbani hajarudi, sijui kaenda kule kwa dada yake au vipi.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba ulaji wao wewe ndio mvurugaji mkuu.
Tena mimi ndio muhusika mkuu kwa sababu sijapendezwa na kile kitendo. Hamna kitu kibaya kama kuchukua mume wa mtu.
Kwa hiyo unataka kuniambia dada Latifa kwamba wewe ilikuuma sana kuliko hata mama France?
Yaani mimi iliniuma kama mtoto. Kwa sababu mimi ni mtoto, yule ni mama yangu ananizalilisha. Si unanielewa? Yaani ananizalilisha mpaka basi. Alafu sisi ni wakubwa na kaka yangu mimi anaitwa Juma. Na mimi mwenyewe nina hadi mtoto. Mama yangu ana wajukuu watatu mpaka dakika hii. Yesu hakufanya vitendo hivyo. Ina maana mpaka anaamua kufanya vitendo hivyo vya kutuaibisha sisi ni mama ambaye hajiheshimu. Na ndio maana na mimi nikaona niliingilie swala hili kati.
Kwa hiyo wakati ule mmeenda kumdhalilisha, mimi naweza nikasema mmeenda kumdhalilisha.
Yeye alichukua maamuzi gani pale mlipomkuta pale guest? Yaani aliondoka, alikaa, aliwatukana, aliomba msamaha. Hatua gani aliyochukua pale?
Yaani mpaka nakwambiaje, yule mama hana aibu, hana aibu kweli. Kwa sababu yani yule mama alikuwa hata haogopi wala aibu hana wala kuhofia kwamba hapa nilivyofuatwa nimefuatwa na mwanangu, nimefuatwa na mke mwenzangu ambaye ndo nashia naye huyu mwanamume nilokuwa naye hapa, nimefuatwa na mbea wa mtaa Mama Salama. Hajahofia wala hajaogopa. Yule mama ni alikuwa tunajibishana kama tunabishana mtu na mke mwenzie au mtu na mtoto mwenzie. Anaongea na anabisha kabisa, kwendeni huko sijui nini na nini, kamshinda mume ndio maana na mimi nimemchukua sijui nini na nini. Yaani mama anabishana haoni hata aibu. Kwa kweli mambo anayofanya mamangu ni aibu sana, ananiaibisha. Sitamani hata kumuita mama.
Mama yako mzazi yule lakini.
Ni kweli, lakini yani inafikia sehemu mzazi anapokuwa anafanya vitu vya ajabu kwa watoto, kwa kweli inakwaza sana. Yaani natamani hata nitamke hilo neno mama. Nijihesabie tu basi hata nishazika.
I say. Vipi sasa wewe ulipata picha kuona unabishana mama yako, unamfokea mama yako, haukukaa pembeni labda useme kwamba huyu ni mama yangu mzazi, natakiwa ni naweza nikawa kama na behave mbele ya mama yangu. Kwa nini usingekaa pembeni ukajitenga naye ukaacha wengine wakaendelea kubishana naye?
Ni kweli. Sasa kuna maneno mengine yanakuwa yanasemwa kama pale watu walivyokuwa wameingia. Kila mtu alikuwa anaongea neno lake. Ukiwa kama mtoto lazima liume. Basi mama nyamaza. Mimi nikawa namkaya sasa. Mama nini? Nyamaza. Nilikuwa siingilie. Lakini nilifikia sehemu ibidi niingilie niongee. Mama nyamaza. Au mama basi jiongeze tufanyeni tuondoke. Oh, mimi siendi sehemu yoyote, utaondoka wao waniache. Sijui yeye anabishana bado akubali. Sasa hata kama ni wewe utaacha kuingilia swala kama hilo?
I say mimi ningekuwa ni wewe ningeondoka eneo la tukio.
Na mimi nimeona nikiondoka na nitaendelea kujiaibisha na nitaendelea kumwaibisha mama yangu. Ni bora nipambanie ili swala alimradi niondoke na mama yangu, hata kama nimezalilika ibakie hivyo. Lakini tayari nishaondoka na mama yangu eneo lile. Lakini wewe amini mama yangu kabisha.
Vipi sasa baba wasiliana naye?
Kwa kweli mpaka dakika hii sina mawasiliano naye aina yoyote. Kwa sababu tangia siku ile mimi nilivyolifanya lile tukio, nilivyomuita tuondoke nyumbani, tuondoke nyumbani, kagoma, kwa kweli sijaonana naye. Kilichobakia ni aibu tu ambayo naisikia mimi mpaka dakika hii. Sina raha mtaani kwa ajili yake. Kwa nini?
Na huo ugomvi uliishia wapi? Uliishia kule kule au ugomvi ulikuja mpaka mtaani?
Kwa kweli, kwa sababu sisi tuliondoka tukamwacha yule dada pale ndani ya ile guest ambayo ni mama yangu. Mama France alifanikiwa kutoka na mume wake wakawa wameondoka. Kwa hiyo yani hilo swala liliishia mtaa ule ule kule guest, lakini habari zina trend. Kama tulikuwa nilishakwambia nilikuwa na mbea mkuu wa mtaani. Kwa alivyorudi akasambaza umbea wake. Kwa hiyo ina maana habari haijaishia pale. Habari imefika hadi mtaani. Na ndio maana nakwambia yani mtaani sina raha ya aina yoyote.
Dada Latifa, najua ukiachana na watu wa mtaani ambao wanakudhihaki, wanakudharau, wanaona kuwa mama yako amekushusha, unajua una ndugu, una jamaa na marafiki. Kwa upande wa ndugu zako wewe, upande wa baba yako una ndugu zako, upande wa mama yako una ndugu zako. Umeshawasiliana na ndugu zako wangapi ambao wameweza kukutia moyo au wameweza yani kukupa ushauri wowote juu ya hili swala? Ndugu zako wamekucheki au na hao wamekaa kimya tu?
Kwa kweli ndio maana unaambiwa dunia sasa hivi, dunia ishaisha. Dunia ilipobakia sasa hivi ni familia kwa familia. Sasa hivi usitegemee mtu, mtoto sijui wa mjomba, mtoto wa mama mdogo, sijui mama mkubwa, wa shangazi, sijui wa nani ataingilia familia yako wewe. Yaani familia kwa ujumla wewe uzaliwa nayo ndo familia yako sasa hivi. Zamani tulikuwa tunasema familia ya mama mkubwa ya nani yote ni ndugu, lakini ni ndugu tu kubakia mtoto wa mama mkubwa hivyo, mtoto wa shangazi hivyo, lakini sio undugu ule wa kama mwanzo. Yaani sasa hivi familia kama familia ndio inajitegemea yenyewe. Yaani kama mimi na Juma tusaidiane sisi wenyewe kwa wenyewe. Aidha Juma ana mke ndio tayari ile ni familia nini yetu, tusaidiane. Aidha mimi nina mume labda kule kwa upande wangu na sio sana, na watoto labda washakuwa watu wazima na nini, ile ndio familia moja tunayoisemea sasa hivi. Kwa kusaidiwa na familia unaoisema wewe kakaangu kwa sasa hivi sio kweli. Aibu nimeipata mwenyewe na kakaangu na bado inaendelea kutuvaa mpaka dakika hii mimi na kakaangu. Lakini kusema kuhusiana na wengine wameumwa hata na roho labda wamefanya nini, sidhani kwa kweli, kwa sababu hata mmoja katika familia yetu hamna alokuja kutuuliza hili swala.
Dada Latifa, kwa kile mlichokifanya kwa kuweza kumdhalilisha mama yenu, kwa kuweza kumkamata ugoni mama yenu, Mama yako mzazi, unahisi kwamba Mama Latifa, mama yako na yule baba Fancy wanaweza kuwa wameachana kabisa?
Kwa kweli sidhani, maana yale ni mapenzi. Mapenzi mpaka waamue wenyewe wenye mapenzi yao. Waone bwana hapa alipofikia ni mwisho, na aidha labda walikuwa hawajapendana sana kihivo. Ila kama wamependana bwana ni ngumu. Ila tu nilikuwa nataka nimridhishe Mama Franci angalau ajione naye ni binadamu katika binadamu. Asije akakaa akajua labda Latifa ili swala yeye kalifurahia. Kwa kweli hili swala mimi sikulifurahia, na ndio maana mpaka nimeamua kuingilia kati nimdhalilishe mama yangu kwa sababu yake.
Bana mtazamaji, hayo ndio yanayojiri mtaani. Dada Latifa ameamua kumdhalilisha mama yake, lakini mama yake ndio ameamua kujidhalilisha. Kwa upande wetu sisi tunaweza tukasema hivyo, mama yake ameamua kuchukua mume wa mtu, lakini mwisho wa siku alijua amemkomoa, kumbe yeye mwenyewe ameamua kujidhalilisha. Dada Latifa, neno moja kwa hawa watazamaji wako.
Mimi neno ninalopenda kuwaambia watazamaji kwamba wakikaa, mama yangu ni mwanamke mwenzao kwa wale watu wazima. Wamtafute, wakae naye chini, wamkalishe, waweze kumsema haya anayoyafanya sio mazuri wala hayapendezi kwenye jamii, kwa sababu yeye ni mama mtu mzima mwenye familia yake. Yeye tena wa familia ya watoto watu wazima kama sisi. Kifanya sio kizuri. Afanye basi kimya kimya, wapo watu wazima wenzie kama yeye wanayafanya haya, sio kama wayafanyi, lakini kimya kimya, sio kutrend kama yeye alivyo trend. Afanye vitu vyake kwa akili, abadilike. Umri aliokuwa nao yeye sio kufanya vitu hivi. Ni hayo tu ninalopenda kumwambia mama yangu, hata akinisikia leo kesho.
Bana, nyinyi watazamaji mkipata nafasi mshaurini Mama Latifa. Yeye dada yetu anasema afanye kimya kimya, so atendishe. Panapo majaliwa tutapiga tena naye story, atatujuza zaidi nini kinachoendelea. Asante.